Crazy Rocket now available on PMBet.
Uhitaji wa wachezaji 13, na wachezaji hawa 13 mpango wao ni kuwapata kutoka kwenye mataifa mawili. Moja ni Tanzania, pili ni South Africa. Anasema Wydad ni klabu yenye misingi yake na mojawapo ni kusajili wachezaji wanaotoka kwenye ligi kubwa katika kanda mbalimbali. Ukitazama kanda ya kusini mwa Afrika kwa sasa, ligi bora ni mbili tu. Kwanza Afrika Kusini na pili ni Tanzania. Anayezungumza maneno haya ni mkurugenzi mkuu wa klabu ya Wydad Casablanca, Youssef Debagh, ambaye pia amesema kuna wachezaji 10 tunaofuatilia ndani ya ligi kuu Afrika Kusini na watatu ni ligi ya Tanzania. Siwezi sema kwamba tunaweza kuwapata wote kwa sasa, na ukweli ni kwamba vilabu vingi vinavyowamiliki wachezaji hawa tumepishana navyo kiasi kidogo kiuchumi. Kwa hiyo upo ugumu kukamilisha dili hizo kwa wakati. Kuna vitu viwili amevizungumza hapa.
Kupishana kidogo kiuchumi.
Lakini pia amesema wachezaji hawa wanatakiwa kutoka kwenye ligi bora Afrika kwa hivi sasa. Ya kwanza South Africa, ya pili ni Tanzania.
Afrika Kusini iko juu yetu, si ndio? Alafu inakuja ligi ya Tanzania.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Wydad.
Yes, hata kwenye ranking pia kwenye ligi bora barani Afrika, si ndio? Wanakuja Afrika Kusini, alafu ligi inayofuata kwa ubora namba 4 inakuja ni ligi ya Tanzania. Nadhani ukiachana na National Al Ahly ni ngumu kwenda kumchukua mchezaji kutoka National Al Ahly. Either ni wao tu waamue kwamba huyu hatuna matumizi nao kuelekea msimu ujao, ndo mnaweza mkaongea naye, lakini hata aina ya mishahara ambayo pia wamekuwa wanalipwa nadhani imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima aje huku Afrika ambao ni Afrika Kusini pamoja na kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini angalia pressure ambayo iliyopo kwa sasa baada ya kutoka taarifa ikisema kwamba Young Africans wachezaji wawili wanahitajika, sio tu kwenye upande wa klabu ya Wydad. Ally Kamwe alikuwa anazungumza baada ya kukutana na moja kati ya viongozi wakubwa serikalini, lakini pia rais pia wa klabu ya RS Berkane alimwambia Engineer Hersi kwamba anawahitaji Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize kwa pamoja, na ni pesa ambayo wao wana uwezo wa kwenda kuitoa. Jukumu linalobaki ni kwa upande wa klabu ya Yanga kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira ya kuweza kufanya nini, kufanya biashara. Lakini Hersi wakati yuko nchini Morocco pia alizungumza akasema kwamba mahusiano mazuri kati ya vilabu na klabu nyingine ni kuweza kuuziana wachezaji. Kwa hiyo kuna possibility inawezekana hii biashara ikafanyika. Inawezekana wasiende RS Berkane au Raja Athletic kama inavyotajwa ama Wydad. Kwa hiyo inawezekana kwenye hizi timu tatu mmoja wapo tukawaona Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki wakienda kuzichezea, au kwa sababu nimeona pia taarifa nyingine ya mwanadada ambaye ni wakala wa Clement Mzize, Bi Jasmine alikuwa anazungumzia issue ya Yanga kama wanaonekana kuweka ugumu kwa upande wa Clement Mzize. Inaonekana kwamba future yao ni kuhakikisha kwamba Clement Mzize anaendelea kuweza kusalia kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Akawa anazungumza kwamba kitendo cha kumnyima Clement Mzize fursa ya kwenda nje ya mipaka ya Tanzania ni kumfanya mchezaji kutokukua kisoka. Kwa naamini Mzize akienda nje kuna vitu viwili, anaweza akakua kisoka, lakini pia kama sehemu ya mchezaji pia kuboresha maisha yake kwenye upande wa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kinachozungumzwa issue sio pesa, issue ni hawa wachezaji. Na yeye kwenye mazungumzo yake amezungumza kwamba miongoni mwa timu ambazo wanaotaka wachezaji kutoka kwenye upande wa timu zao hawajapishana sana kiuchumi. Lakini kwa timu za Afrika Kusini naamini wana uchumi mzuri kuliko timu zetu za hapa nchini Tanzania, kwa sababu kwa mfano wakati Rola Mokwena akiwa ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns tuliona bajeti kubwa ambazo alikuwa anazitumia kwenye upande wa soko la usajili, kina Marcelo Allende, ukiangalia usajili wake ilikuwa ni B5 na baadhi ya wachezaji wengine ambao waliingia kwenye upande wa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nadhani hii pia ameichukua ameenda nayo kwenye upande wa kikosi cha Wydad, na wao kama viongozi, mwalimu kashawapa ripoti kwamba bwana, hawa wachezaji waliopo tunaweza tukapambana, lakini ili tuwe timu bora lazima tuwe tuna wachezaji bora, na kinachofuata ni viongozi kuingia sokoni kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kumletea mwalimu yale mahitaji. Nadhani chaguo la kwanza kwa upande wa Wydad sio kushinda ligi ya ndani, ni kuhakikisha kwamba wana dominate kwenye upande wa ligi ya kwenye upande wa CAF Champions League. Na ukiangalia Washafanya hivyo mara kadhaa kuweza kulichukua hili taji. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji mwalimu ambaye pengine anaweza akawa na hiyo damu ya kuchukua mataji makubwa kama haya. Na unamwezesha vipi? Ni kuhakikisha kwamba wanapatikana wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, kina Clement Mzize pamoja na kina Selemani Mwalimu ambao tumemwona kutoka kwenye upande wa ligi ya Tanzania akiwa kwa mkopo ndani ya Fountain Gate, sasa hivi yuko pale Wydad. Kwa hiyo kinachotizamwa sasa hivi ni wao kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji wengi bora kwenye upande wa kikosi chao ili kuweza kufanikisha malengo yao.
Na Wydad lengo lao kubwa naosema sasa hivi ni kuangalia kocha Rulani Mokwena ni kipi ambacho anakitaka kwenye kikosi chake.
Yeah.
Hadhi ya wachezaji, yani target yao ni wasitoke nje ya hadhi ambayo kocha anahitaji.
Well, unaelewa ni kitu gani wanataka kufanya, kwa sababu at the end of the day mtu ambaye anakuja kuhukumiwa huwa ni mwalimu. Kwa hiyo unatakiwa umpe kila silaha ambayo yeye anahitaji katika uwanja wa vita, ili baadaye unapokuja kumhoji kwa nini hajadeliver kile ambacho mlikuwa mnakihitaji, basi kusiwe na excuse. Akisema ni wachezaji, mmempa wale ambao walikuwa wanawataka, miundombinu na kila kitu tayari kiko settled. Kwa hiyo nafikiri wanaelewa kitu ambacho wanajaribu kufanya, lakini pia ukiangalia kwenye kauli yake ya kwamba ukiangalia Afrika huko ya Kusini, ligi ambazo zimekuwa ni bora sana ni ligi ya Tanzania pamoja na ligi ya South Africa. Ukiangalia sio kwa upande tu wa Afrika Kusini, lakini hata ukiangalia kwenye ile top 10 rankings za ligi bora barani Afrika, kwanza si anashika Egypt, anashika Egypt, sijui atashika, anafuata Algeria, atafuata Morocco, atafuata South Africa, atafuata Tunisia, atafuata Tanzania.
Nne bora.
Ukiziangalia hizi kwenye hizi top 6, hakuna nchi ambayo sio ya Kiarabu tofauti na hizi nchi mbili. Na ukiangalia kwa sasa hivi
Sasa hivi tuko nafasi ya 4 shehe.
kutokana na FHS, lakini kutokana na zile za CAF bado hajatoa, nitastick na za CAF kwanza. Ukiangalia jinsi ambavyo ligi zetu hizi mbili ya South Africa pamoja na Tanzania, grafu yake sasa hivi ni kwenda juu. Lakini angalia grafu za hizi ligi za Kiarabu sasa hivi ni kama grafu yake inashuka, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Angalia ligi ya Tunisia. Juzi kati tu hapo kocha ambaye ashaika kwenye ligi ya Tunisia zaidi ya miaka 6 anakuambia anaamini baada ya msimu huu kutamatika basi ligi ya Tanzania itakuwa imesogea juu kuliko ligi ya Tunisia. Na ndio hizo utakuja kwenye takwimu ambazo nilikuwa nazizungumza Juma, ambapo zinaonyesha tayari ligi ya Tanzania imeenda juu kuliko hizo ligi. Kwa hiyo ukiangalia ligi hizi mbili zinakuwa zaidi kuliko zile ambazo zilikuwepo pale juu, na kule zinaonekana zinashuka zaidi. Na hata ukiangalia kwenye CAF competitions sasa hivi ligi hizi mbili ya Tanzania pamoja na South Africa, timu hizi zinaenda deep. Zamani kwa ukienda kwenye michuano hii hatua robo finali unakuta timu za Kiarabu za Kiarabu za Kiarabu za Kiarabu za Kiarabu, lakini sasa hivi unakuta timu kutoka South Africa, timu kutoka Tanzania zimekuwa zikiingia deep. Kwa hiyo unaelewa ni kwa nini wanajaribu kuscout. Hii haimaanishi kwamba hawataangalia elsewhere, sababu tunajua hata hii ligi ya Tanzania inaonekana bora, lakini angalia kwenye hivi vilabu ambavyo vinaonekana vina perform, wachezaji wao wanatoka Afrika Kusini na baadhi yao wanatoka Tanzania na wengi wanatoka Afrika Magharibi huko tena ma Ivory Coast, manini manini. Kwa hiyo nafikiri wamefocus huko, lakini haimaanishi kama kutakuwa kuna opportunity ambayo itarise kwenye mataifa mengine hawataenda kuitumia kuhakikisha wanachukua wachezaji ambao ni bora zaidi.
Okay, well, Faisal amerudi kwenye spotlight tena eh? Na sasa.